Mkulima mmoja katika eneo la Katilu, kijiji cha Ang'arabat, Turkana Kusini, analalamikia maafisa kutoka shirika moja linalojihusisha na kilimo kwa madai kuwa kimempokonya ardhi yake ya ekari 3. Kama anavyotuarifu Cheboit Emmanuel, mkulima huyo aliyefukuzwa shambani mwake anataka haki itendeke ya kulipwa fidia ya kugharamia pesa alizotumia.
Ni katika eneo la Katilu, Turkana Kusini, kijiji cha Ang'arabat, kwenye mashamba yanayomilikiwa na jamii. Wakulima hutumia maji ya mto Takwel unaopita hapa karibu kunyunyiza mashamba. Samuel Eiton, mkulima wa kipekee hapa Ang'arabat anayemiliki ardhi hii ekari 3, ni mwenye uchungu mwingi. Kulingana naye, baada ya kukuza mimea yake na kunawiri, shirika hili limemezea mate mazao ya shamba lake na limekuja kuweka ua bila idhini yake na kumshurutisha aondoke. Awali eneo hili lilikuwa msitu, lakini kama njia ya kujitafutia riziki, Eiton aliajiri watu kufyeka msitu hapa miaka 4 iliyopita kwa lengo la kufanya kilimo biashara. Kulingana naye, alikuwa amepanda matikiti maji, kabichi na nyanya upande huu, lakini wahuni waliokuwa wamelipwa waliingia shambani mwake na kuharibu mali.
Ikafika mahali wakakuja kupasua pasua ni pipes. Nikajaribu kufutana nao kidogo, lakini nikaona mimi ni mnyonge pia, sina nguvu ya kubishana wenye wako na nguvu.
Wenyeji wa Ang'arabat wameghadhabishwa na hatua ya shirika la Child Fund waliopiga picha za mimea hii iliyonawiri katika shamba la Eiton kujitafutia ufadhili, licha ya mradi huu kuwa ya mtu binafsi.
Kupiga picha shamba la mtu haitaleta maana nzuri, ama kutoa picha ama ripoti ya shamba la mtu haitafanya kizuri pigwa. Kwa hivyo kitu ni hatia mbaya sana.
Hata hivyo, kulingana na Maureen Siele, afisa mkuu wa mawasiliano wa shirika la Child Fund, shamba hili linamilikiwa na kanisa Katoliki wala sio ya mkulima huyu. Hata hivyo, kanisa hilo pia halina hati miliki ya shamba hili, kwani ni mali ya jamii ya Eiton na kila mwanajamii ana idhini ya kutumia hii ardhi popote.
Kaambia saa kama mradi ndio imekuja haina shida, mradi ikuje inipatie, wapime shamba ni eka ngapi, wajue misitu yenye ilikuwa kwa hiyo shamba ilikuwa inafaa pesa ngapi, wanirudishie tu pesa nianzie na hiyo misitu ingine yenye iko kando. Sasa kufika hapo hivyo wakaniambia hakuna kitu kama hiyo, shamba utatoka kwa shamba upende usipende. Wakanitoa tu hivyo kama umbwa, nikatolewa nje. Tunajaribu sasa tena kung'ang'ana kuanzisha fresh.
Mashirika yanayofanya kazi Turkana yametakiwa wakome kutumia miradi ya watu wengine kuomba ufadhili, huku viongozi wa jamii husika wakitakiwa kutoa sauti zao kuwatetea wanyonge.
Hiyo mtu ameng'anyang'anya shamba yake, sasa ataenda wapi? Ikuwa wewe ni serikali.
Ni kilio cha Samuel Eiton ambaye anataka haki itendeke baada yake kuweza kunyang'anywa ardhi lake. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka eneo la Katilu, Turkana Kusini.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, tunarejea hivi punde na taarifa zaidi. Usiondoke.
Shangilie Kenya, taifa letu tukufu.